Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Jumo Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata mastori yote ya kijanja ambayo yatakuwa na happen town. E bana, kama tunavyofahamu huu ni msimu wa Bongo Star Search ambapo siku mbili tatu au wiki tatu zilizopita Bongo Star Search zilianza bwana, na moja kati ya vitu ambavyo vili make headline, Bongo Star Search ya mwaka huu imekuwa tofauti na Bongo Star Search za miaka iliyopita. Kuna moja kati ya washiriki ambao wanaonekana kuwa na nyota sana kwenye Bongo Star Search. Wapo wengi na wengi wana vipaji, wanajua wanachokifanya, lakini kuna mmoja kati ya mshiriki wa Bongo Star Search ambaye anajulikana kwa jina la Hamis amezua gumzo bwana kwenye mitandao ya kijamii baada ya majaji wanaohusika kujaji watu kwenye Bongo Star Search kumpunguza, yani kumtoa kuingia katika top 20. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho watu wameblame ile kinoma noma, kwa nini Hamisi ametolewa kwenye top 20. Lakini Hamisi ni moja kati ya kijana ambaye anaonekana kuwa na uhitaji sana na ni mmoja kati ya kijana ambaye anaonekana kuwa na juhudi sana, lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba siku hiyo Hamisi ambayo anatolewa kwenye top 20 hakufanya vizuri. Na baadhi ya washiriki ambao walikuwemo Bongo Star Search wanasema siku hiyo alizingua, lakini ni mtu ambaye ukimpa nafasi nyingine anaweza kufanya vizuri sana. Zilianza kutembea picha za Hamisi na video za Hamisi kupitia social media kama Instagram, watu wakiblame kwa nini Hamisi ametolewa Bongo Star Search. Majaji wakaona isiyo kesi, wakatoa option mbili za kuwarudisha washindi wawili ambao wanahisi ni vipenzi vya Watanzania, kwa jina la Hamisi na jina la mwana mmoja ambaye anaitwa Kendi Kedabona yakawekwa pale juu. Hao ni watu ambao walitolewa kulingana na mashabiki, the way jinsi wanavyowapenda, ilibidi wawekwe kwenye danger zone ili mashabiki wa BSS wachague nani bora zaidi na aweze kuingia tena kuendelea na mashindano ya Bongo Star Search mwaka 2019. Hamisi aliwahi kumtoa machozi Madam Rita. Na moja kati ya sababu ambayo ilisababisha Hamisi akatoka machozi ni baada ya kuimba na kupewa verify zote za majaji, yani kuwekewa zile tiki kwamba wewe ni mkali. Hamisi alipokuwa akitaka kuondoka alijikuta yuko emotional tu, anaanza kutoa machozi. Na moja kati ya jaji ambaye alianza kumuuliza Hamisi, what is going on, unalia nini? Alikuwa ni Dully Sykes. Akamwambia Hamisi usilie bwana, kiasi kwamba ambacho Madam Rita na majaji wengine walikuwa hawaelewi Hamisi analia nini, lakini Hamisi aliweza kuzungumza kwamba ninalia kwa sababu hii nafasi niliyopo au hii prestige ambayo naipata sasa hivi sikuitegemea mwanzoni. Na akasema nilikuwa na wish siku moja nije nimshike Madam Rita mkono, so leo imekuwa kama blessing, hicho kitu kinawezekana. Hamisi alilia sana na akawa amempigia magoti Madam Rita, kitendo ambacho kilifanya Madam Rita naye akawa emotional, naye akatoa machozi, ikawa ekaeka. Lakini baada ya hapo Hamisi alipewa nafasi nyingine, wakamwambia una nyimbo yote ambayo unaijua tofauti na hizi ulizoimba? Hamisi alikubali, pia ninayo. Akawa ameimba nyimbo ya Rayvanny ambayo alimshirikishaga Willy Paul kutoka Kenya, nyimbo inaitwa Ebana, Hamisi alifanya vizuri sana, kitendo ambacho kilipelekea Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Wasafi naye akawa amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia title ama caption akiandika kwamba mwambieni huyu kijana nina zawadi yake. Hamisi amejizorea umaarufu mkubwa sana kupitia social media. Imekuwa kama it's a blessing. Kuna moja kati ya mwanadada kutoka nchi za watu huko aliposti picha ya Hamisi alafu akamtagi Diamond Platnumz akasema, Diamond Platnumz please, kwa heshima yangu msaini huyu kijana. So Diamond naye akaja akareply pale chini akasema I will do it. Lakini before Diamond aja announce kumsaini Hamisi WCB, Konde Boy, Konde Gang, huyu anaitwa Jeshi Harmonize ameweka kupitia Insta story yake, ameposti picha ya Hamis alafu then akaandika New Young King signed under Konde Gang. Hiyo ni moja kati ya vita ambayo inaanza kuja vizuri hivi. Hamisi amekuwa na blessing, amekuwa na bahati za kipekee yake. Yani Diamond Platnumz na Harmonize Wote making wanamgombania Hamisi kumweka katika record label yake. So bado Bongo Star Search inaendelea, lakini kuna vimaneno maneno ambavyo tumevipata kwamba Hamisi anapendelewa, Hamisi majaji wanambeba, lakini ukiangalia kwa uhalisia Hamisi ni kipenzi cha Watanzania. So ngoja nikupe historia fupi ya Hamisi kwa jinsi ambavyo sisi Juma Online TV tumeipata. Hamisi bwana, mwanzo haso zake zilianza akawa Kigamboni pale kwenye kituo kimoja hivi cha kulelea watu ambao hawana uwezo sana, lakini watu pia wenye talent. Hicho kituo kinaitwa KCC. Ukishuka tu Kigamboni karibu tu hivi utakutana na hicho kituo, hata pia ukiulizia ni kituo kimoja maarufu sana. So Hamisi alienda pale akajiunga. Baada ya hapo akakutana na mzee ambaye ni kama msimamizi wa hicho kituo, akamfundisha Hamisi kupiga gita nini, kupiga gita, kupiga gitaa. So mpaka leo hii Hamisi amekuwa ni mkali sana, na moja kati ya kitu ambacho Hamisi aliambiwa na majaji baada ya audition yake kufanyia Dar es Salaam, anakumbuka Master J alimuuliza, hivi ni nani aliyekufundisha kupiga gita? Hamisi akasema ni mzee wangu tu mmoja alinifundisha kupiga gita. Basi Master J akamwambia huyo mzee mshukuru sana, sababu amekuongezea kitu ambacho ni cha tofauti. So huyo mzee bwana akamfundisha Hamisi kupiga gita. So Hamisi akaona this time around mwaka huu 2019 labda inaweza ikawa ni mwaka wangu wa kujaribu bahati yangu. So ngoja niende BSS nikajaribu bahati yangu bwana, pengine pale ndio sehemu yangu ambayo Watanzania wataniona na kunipa nafasi mimi kama Young King ambaye nakuja vizuri katika game ya Bongo Flava. So Hamisi kweli amejaribu na ni moja kati ya kipenzi cha Watanzania. Yaani sasa hivi ukimzungumzia Hamisi basi pale mbele utaona Bongo Star Search. Imefikia hatua hadi picha za Hamisi zinapostiwa Instagram, alafu watu wanauliza hivi ukimwangalia huyu unamtambua kama nani? Na maraia kibao pale chini wanakuja wanasema huyu ni Hamisi Bongo Star Search. So Waswahili wanapenda kuambia usililie sana bahati, nyota nayo inatakiwa usiendekeze kwenda kwa waganga kuimarisha kitu ambacho unakifanya. Pia muombe Mwenyezi Mungu akupe blessing, yani ukubalike, upendwe, uwe kama Hamisi. So ngoja tuangalie kati ya vita ya Konde Boy na baba yake Diamond Platnumz, ni nani atashinda kumsaini Hamisi WCB Wasafi? Of course mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, Ifo Feme Fome Digriente, mimi naitaga Konki. Nakukumbusha tu usahau kusubscribe Juma Online TV ili kuweza kupata update zote za kijani ambazo zitakuwa zina happen hapa town, lakini pia ukusaidia kushare, utakuwa umetisha like noma noma. Have a nice day man.